الله أكبر، الله أكبر.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa katuafikia neema ya kufika msikitini na neema ya amani na neema ya utulivu, tukawa tumekaa tena kwa makini ndani ya msikiti. Kabla ya kufanya chochote, tungeshauri tuweke nia ya itikafu ili tupate zile thawabu za kukaa msikitini. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala kuna vitu ameviumba ama mambo ameyaumba, kisha imma akayaweka mkabala, yani ikawa ni jambo na kinyume chake, ama akayaweka mambo kama haya ni sawia, ingawaje kuna utofauti. Tukipiga mfano mtu akawa kiziwi, alafu ukapatikana mwingine akawa yasikia. Ule kusikia na huu uziwi wa huyu mwingine ni vitu ukiviangalia vina mkabala, ikimoja ni kinyume na chingine. Na hivi vitu viko ni jaala ya Allah subhanahu wa ta'ala, amevikadiria hivyo, lakini kwa mtizamo ukiangalia utakuta kwamba kuna sifa ambazo kwamba moja imekuwa ni mzuri ya kuvutia ya kutakikaniwa kuliko ile nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akawa aleta kuonyesha vitu kama hivi, kisha kwa maelezo ya kwamba hivi vitu havilingani. Ukisoma katika sura Fatir, Allah subhanahu wa ta'ala zipo aya takriban tatu kazifuatanisha, sema wama yastawi al-a'ma wal-basir, upofu haulingani na mtu mwenye kuona, wala dhulumat wala nur, wala giza hailingani na mwangaza, wala dhillu wala alharur, kivuli pia hakilingani na harara ama moto, mvuke. Wama yastawi alahya wala alamwat, wala vilivyo hai havilingani na vile ambavyo kwamba vimekufa. Ukiviangalia hivi vitu Allah subhanahu wa ta'ala akisema havilingani, hiki hakilingani na hiki, hiki hakilingani na hiki, ukiviangalia hivi vitu ni mkabala, ni moja na kinyume chake. Lakini ukiviangalia ni kweli havilingani hata bila ya maelezo, lakini kwa kuwa watu wanavijua, wanajua wazi kwamba hivi havilingani, lakini Mwenyezi Mungu kavileta ndani ya Qur'ani. Mufassirina wasema hivi vimekuja katika Qur'ani, kwanza katika akili za mwanadamu wa kawaida tayari wafahamu kwamba upofu haulingani na mtu Kuona, kwa sababu kuona ni bora zaidi kuliko upofu. Upofu ni kana kwamba ni kasoro. Allah subhanahu wa ta'ala akatumia lugha hii ya kwamba hailingani. Mufassirina wanasema Mwenyezi Mungu kusema wama yastawi al-a'ma wal-basir, upofu na kuona ni sawasawa na kafiri na mu'min. Yule ambaye kwamba anampinga Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni sawasawa na kipofu, na yule anayemkubali Allah subhanahu wa ta'ala, ana imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu anaona. Adh-dhulumatu wan-nur ni upotevu na uongofu. Adh-dhillu wal-harur, kivuli na mharara na mvuke ni sawia na moto na pepo. Wama yastawi al-ahya wala al-amwat, Mwenyezi Mungu amaanisha, wanavyoni wanasema mufassirina, ahya ni al-uqala, wenye akili, hawalingani na wale ambao kwamba ni juhala, wana sifa ya ujinga. Ndugu zanguni, hivi ni vitu tumevipigia mfano, ni vitu ambavyo kwamba vina mkabala, yani kimoja kikija chengine ni kinyume chake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuumba vitu sampuli hii peke yake kisha akaonyesha ulinganifu wake. Allah subhanahu wa ta'ala pia akaumba vitu ambavyo kwamba vinafanana, ukiviangalia hiki kitu ni kimoja, lakini Mwenyezi Mungu akajalia sifa inayoleta utofauti kwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa wale ambao kwamba wana vidima vya akili wakaangalia wakaona hapa kuna utofauti. Tupige mfano ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, kama sijakosea, Suratu Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala asema Daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun wa rajulan salaman lirajulin hal yastawiyani mathala. Mwenyezi Mungu katika aya hii kapiga mfano na mtu. Mtu huyu ni mtumwa. Daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka mutashakisun, lakini mtumwa huyu mmoja ana mabwana wawili, mabosi wawili. Hawa mabosi wamemmiliki wote, wanashirikiana, lakini kwa kuwa wote huyu ni mtumwa wao, mutashakisun, wote wana tabia ambazo kwamba si mzuri, ama wanazozana, wanagombana. Huyu kamwamrisha hili kwa wakati mmoja na mwingine kamwamrisha jambo lingine wakati mmoja, na huyu ni mtumwa, ni lazima amtumikie bosi wa kwanza na ni lazima amtumikie na wa pili, na wote wamemwamrisha tena kwa wakati mmoja. Mzozo hapo lazima kila mmoja ataka lake lifanyike na bosi mwingine ataka lake lifanyike. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa rajulan salaman li rajulin, na mwingine yeye ana bosi mmoja, bado ni mtumwa na yeye ana bosi mmoja tena safi kabisa, amemuamrisha. Hal yastawiyani mathala, je, hawa watumwa wawili wanalingana? Wote ni mtumwa ni mmoja, mtumwa ni huyo huyo mmoja, sifa ni hiyo moja, mwingine na bosi wawili, mwingine na bosi mmoja. Unaviona, wakachukua huu mfano wakasema huu mfano ni mfano wa mtu ambaye kwamba ni mushrik na ni mtu ambaye kwamba ni muwahhid. Mushrik ni yule ambaye kwamba anaabudu asiyekuwa Allah, ama anachukua ibada anayofanya pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu sasa ni sawia na yule mtumwa ambaye kwamba ana mabosi wawili, alafu na huyu anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yeye ni muwahhid. Hawa watu hawalingani. Wewe unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, haulingani na yule ambaye kwamba anampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tuje mahali pa makusudio tunapopalenga kwamba huyu bado ni mtumwa, kwa hiyo ni mtu sampuli moja. Mfano mwingine ndani ya Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala asema wama yastawi al-bahran, bahari mbili hazilingani. Hadha adhbun furatun sa'ighun sharabuhu wa hadha milhun ujaj. Asema bahari mbili hazilingani. Bahari moja yana maji tamu mazuri Kuyanywa, na mengine ni maji lakini yana chumvi, ni uchungu kuyanywa. Mwenyezi Mungu asema haya hayalingani, lakini ukiangalia yote yote ni maji. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukieleza ni kwamba kuna vitu viwili viwili vinafanana, ima vyo katika jinsia moja, lakini havilingani. Ndugu zanguni, kwa hili tunapata picha gani? Tunapata picha ama mafundisho na utambuzi wa kwamba yapo mambo yanafanana tena katika kuyangalia hata ni sawia kwa madhhar, lakini kwa kuyafikia hayo mambo ama makusudio ya hayo mambo ama mtindo wa kuyaendea hayo mambo yanatofautiana. Likawa moja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zuri, na lengine mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala si zuri. Ikawa wewe waamrishwa kwamba ufanye hili zuri, hili baya uachane nalo, pamoja na kwamba ukiangalia yote yako sawa. Ndio maana tumechagua kuzungumza hili jambo, mambo yanayofanana ila hayalingani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yanayofanana kwa madhhar ukiangalia, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hayalingani. Kwa nini? Kwa sababu moja ni zuri, moja ni baya. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukisoma katika hadithi asema inna Allaha la yaqbalu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa lile ambalo kwamba ni zuri. Kwa hiyo tukipata mambo mawili ambayo kwamba haya mambo yako sawa, hayo mambo yafanana, lakini moja ni zuri, moja ni baya, yafaa tushike baya, kwa sababu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala linalokubaliwa ni lile zuri, lile baya halikubaliwi. Tupige mfano mzuri tena wa wazi kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala yakubali watu kula kile kizuri, na ndo kula kizuri ni katika mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kalichukua kaliweka ndani ya Qur'ani, akawaamrisha mitume kwamba kuleni kizuri, kisha akawageukia waumini kawaambia hata nyinyi kuleni kile kizuri. Kisoma ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayyuhar rusul kulu minat tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Mwenyezi Mungu awanadia mitume awaambia kuleni kile ambacho kwamba ni kizuri na mfanyie yale ambayo kwamba ni mazuri, kwa sababu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala nayajua yale ambayo kwamba mwayafanya. Kisha baada ya kuambia mitume kawageukia waumini, ya ayyuhalladhina amanu, katika aya nyingine kulu minat tayyibati mimma razaqnakum ama ma razaqnakum, kuleni kile kizuri enyi waumini ambacho kwamba tumeenda tukawaruzukuni. Ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu yataka kile kizuri ndo kifanyiwe kazi, kile kibaya hata kama kinalingana, vyote ni vyakula, lakini vyakula vizuri ndo viliwe, vinavyopatikana kwa njia ya halali viliwe, ambapo kwamba si vizuri vimeharamishwa visiliwe, ambapo kwamba havinapatikana kwa natija ama kwa njia ambayo kwamba ni ya haramu, basi havifai kuliwa. Na utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala katika itikadi yakubali itikadi ambayo kwamba ni mzuri, katika maneno yakubali maneno ambayo kwamba ni mazuri, katika matendo Allah Subhanahu wa Ta'ala yakubali matendo yale ambayo kwamba ni mazuri. Ukisoma katika sura Fatir, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia, yule ambaye kwamba yatafuta ushindi, yataka Ushindi izza, falillahi alizzatu jamia, basi ushindi ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utukufu watoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutafute kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kilma kizuri ndio chapanda, wal 'amalu salih yarfa'uhu, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala matendo mazuri ndio hukubaliwa, matendo mazuri ndio yapokelewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina yamkuruna as-sayyi'at lahum adhabun shadid wa makru ulaika huwa yabur. Ndugu zanguni, matendo mabaya hayatakikaniwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa kinyume chake ni adhabu ambayo kwamba itakupelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vitimbi ambavyo kwamba ni vichafu, matendo ambayo kwamba ni machafu kwa Allah subhanahu wa ta'ala si lolote, si chochote. Hivyo basi tunafikia mahali pa kusema ya kwamba mambo ambayo kwamba hata kama yanafanana, yanalingana, yanakuwa sawa sawa, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala tuchukue lile ambalo kwamba ni zuri, tulifanyie lile ambalo kwamba ni zuri. Ndugu zanguni, katika haya maisha tunayoishi hivi sasa, yapo mengi sana ambayo kwamba yamefanana, lakini mambo haya ukiangalia vizuri utakuta moja Mwenyezi Mungu kalikubali na ni zuri, lakini lengine Mwenyezi Mungu kalikataa na kalionya. Lakini pamoja na huzuni, tena ni huzuni kwa sisi waja, twakimbilia zaidi yale ambayo kwamba si mazuri, ni machafu. Tena tutasema sababu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameieleza katika Qur'ani kwamba sababu ya watu kushika lile ambalo kwamba ni baya kuacha zuri ni gani? Ukisoma katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala suratul Maida katika aya 100 kama sijakosea, Mwenyezi Mungu asema qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib. Mwenyezi Mungu asema, sema ewe bwana Mtume Muhammad, la yastawi al-khabith wat-tayyib, mabaya hayafanani na mazuri, mema hayafanani na mabaya, mazuri hayafanani na machafu. Kisha angalia sababu aliyoweka Mwenyezi Mungu ambao kwamba wengi tunaikimbilia hivi sasa, walau a'jabaka kathratul khabith, hata kama yatakufurahisha unaweza ukatafsiri, hata kama yatakustaajabisha unaweza ukatafsiri wingi wake ama wingi wa machafu. Yapo machafu tuafanya kwa sababu ni mengi kiasi ambacho kwamba hata likifanyika lina makosa gani? Huyu yafanya, yule yafanya, yule yafanya, hilo hilo moja, hata mimi nikifanya kuna shida gani? Kila mmoja yafanya. Kisha kuna wengi katika watu wanafanya. Kuna machafu wengi yamedhihiri, yani yamekuwa ni mengi kila mahali yapo, yanaonekaniwa. Kisha kuna machafu yapo, lakini watu wameyashikilia kwa sababu wengi wanayafanya haya machafu. Sababu kubwa ni hiyo. Ukiangalia mambo ambayo kwamba yanaachwa yale mabaya yanashikwa yale mazuri, ni kwa kuwa yale mazuri ima ni mengi yamedhihiri kiasi ambacho kwamba hata ukalifanya hakuna haya wala hakuna kero yoyote, kwa sababu kila mmoja yafanya. Kisha kuna lile ambalo kwamba nikifanya mimi shida iko wapi? Kwa sababu kila mmoja yafanya, karibia kila mtu yafanya. Na ndugu zanguni, hatari imefikia hapo kwa sababu gani? Kwa sababu mengi ukiyachunguza ni kwamba mambo haya ni mawili mawili, mengi ukiyachunguza. Tupige mfano, tujaribu kuyataja kwa maana. Al-bay'u war-riba, al-bay'u war-riba. Mfano, angalia biashara. Al-bay'u ni biashara, alafu angalia riba. Ukiangalia hivi vitu viwili ni vitu ukiviangalia kwa madhari yake ni sawa, kwa Sababu vyote tunaweza tukavikusanya tukasema vyote ni biashara, kwa sababu kinachotumika katika biashara ni kile kile kinachotumika katika upatikanaji wa riba. Ile halali itaitwa biashara, lakini ile iliyopatikana kitu cha haramu itaitwa riba. Biashara ni uuze upate faida bila dhulma. Kwa mfano, we una dhahabu na mwingine ana dhahabu, kubadilishana, kila mmoja achukue kilo, hapo hakuna riba, kila mmoja yafaidika. Lakini ikiwa biashara hiyo hiyo moja ya kwamba mimi bwana nakupatia dhahabu yangu, kisha ikifika wakati wa kunipatia, nimekupatia kilo moja, wewe wanipatia kilo moja na nusu, ile nusu sikuwahi kukupa mimi, lakini wakati waregeshea umeniregeshea na kitu juu, kile kinachoongezeka nini? Ni riba, kwa sababu riba tafsiri yake ni ziada, ambayo kwamba ziada si ya halali, ziada ya haramu. Na kila mmoja haina haja tufafanue sana riba, kwa sababu twaifahamu sana, kwa sababu biashara zetu, mambo yetu, mahangaiko yetu yako ndani ya riba. Karibu kila mmoja ndugu yangu ifanya riba, lakini ni hatari. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani asemaje? Ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala asema, alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhina yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Mwenyezi Mungu apiga mfano na watu wanaochukua riba ama wanaokula riba. Ya Qur'ani ikisema yaakuluna, wanakula, unaweza kutafsiri yaakhudhuna, wanachukua. Asema la yaqumun, hawa watu hawasimami. Mufassirina wanasema huku ni kuishi, kisha wanasema hapa ni ndani ya makaburi makusudio. Baadhi wanasema kina Ibn Abbas na wengineo wanasema hapa ni makaburini, ndani ya makaburi, maisha yao wale wanaokula riba, maisha yao hawaishi ndani isipokuwa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, sawia na maisha ya watu ambao kwamba wamezugwa, wamerubwa na sheitani kutokamana na mguso, yani wamepata uandazimu kwa sababu ya athari ya shaitani. Kwa hiyo ni maisha, wengine wametafsiri hii ni hali ya mtu kuwa na pupa, kuwa na ghira katika kupata dunia kwa njia yoyote ile, pupa na kuhangaika bila kujali huku na huko, sawa sawa na mtu kama mwendawazimu vile. Allah subhanahu wa ta'ala asema watu sampuli hii ni watu ambao kwamba dhalika biannahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Hawa ni watu ambao kwamba walikaa wakasema hii bai'i ni sawasawa na riba, ni mfano wa riba tu, ni sampuli moja, zote zafaa hizi ziko katika hali moja, zote ni biashara upate faida, biashara wafanye upate faida, na ukiweka riba ndani yake ile riba itakuwa ni faida. Mwenyezi Mungu akawajibu akasema, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, lakini Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara ya kawaida ya kwamba mimi nikikopesha 200 niregeshewe 200, nisiregeshewe 210. Nikiuza kitu kile kitu faida nikipate kwa njia ya haki. Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara, lakini ameharamisha riba. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, faman jaahu mau'izatun min rabbih, yule ambaye kwamba utamfikia wadhi kutoka kwa Mola wake, fantaha, akakoma kula riba, akafanya biashara peke yake ya halali, falahu ma salafa, basi kile ambacho kwamba kimepita kitabaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atamsamehe maana yake. Wa amruhu ila Allah, jambo lake litakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyopita yamepita kwa sababu ashakomeka, yaliyopita yamepita, sasa jambo lake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka ni msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atasamehewa kwa sababu amekomeka baada ya kufikiwa na mawaidha. Wa man aada, na yule atakayeregea sasa, mawaidha yamefikia akafanya kama kuacha kisha akarudi, faulaika ashabun nari hum fiha khalidun, Basi hawa ni watu wa motoni, tena watakaa milele. Ndugu zanguni, hili ni jambo licha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kulikemea ndani ya Qur'ani, tena kukae kwa vitisho vya kwamba ukishapata wadhi wa kwamba riba haifai, biashara yako ni ya riba, uachane nayo, lakini bado waendelea nayo, kuna adhabu ya moto tena milele. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaeka wazi tena na kutuelezea na kutahadharisha katika hadithi ambayo kwamba hiyo katika Sahihi Bukhari ya Abu Hudhaifa asema, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an thamani dami wa thamani alkalbi wa kasbi albaghi. Bwana Mtume asema amekataza, yeye mwenyewe amekataza thamani ya damu, thamani ya mbwa na chumo lile la kahaba. Walaana akila riba, na Bwana Mtume amemlaani mwenye kula riba, wa muwakilahu, na yule atakayetawalia, yule atakayetawalia pia Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume amemlaani mpaka mwisho wa hadithi. Jambo kubwa sana, Mwenyezi Mungu ameliweka wazi na Bwana Mtume ameliweka wazi, lakini ubaya wake wa riba haikomei hapo tu. Na cha ajabu ndugu zangu, bila kusahau, biashara nyingi hivi sasa tunazozifanya wafanya biashara za riba. Muhimu tufaidike, tena faida iwe ya haraka haraka, tukue haraka. Tunasahau kwamba riba ni mbaya sana. Lakini pia cha kusikitisha na cha kuogopesha ni kwamba karibia kila mtu, ndugu zangu, karibia kila mtu, kama alivyotabiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume katika hadithi yasema, yati ala nnasi zamanu, zitakuja kwa watu zama, la yabqa ahadun, habaki yoyote, illa akala riba, isipokuwa amekula riba. Waman lam yaakul riba, na yule ambaye kwamba hajakula riba, asabahu ghubaru, basi vumbi la riba limempata. Ndio hizi zama. Yani wewe ukisema huli riba, kuna yule ambaye kama afanya biashara ya riba, ile pesa ya riba akanunua unga akakuletea, wewe una njaa, akakuletea sadaka. Ufanye biashara karibia wote, hili jambo kuliepuka limekuwa ngumu sana, si kwa maskini, si kwa tajiri. Na ndo hizi zama za kuogopesha sana, karibia kila mtu. Mtume asema usipokula riba basi vumbi la riba litakupata. Kama tunavyosema kwamba riba ni jambo bovu baya sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, arriba 99 baban. Riba ni topiki kubwa sana ndani ya Uislamu. Riba ina milango takriban 99. 99 baban, milango 99 ya riba. Yani kuna riba sampuli sampuli. Kisha akasema adnaha, ile chini yake katika mlango wa riba, kaitiani rajuli bi ummihi, ni kama mtu kumwendea mamake mzazi, mtu kumwingilia mamake mzazi. Hii ndo riba ya chini. Hii biashara ya riba tukifanya, ndugu zanguni, tuangalie kwamba, tusiangalie kwamba ni biashara twafanya tu, lakini uzito wake katika makosa ni kubwa sana ndugu zanguni, kubwa sana. Wewe kama una biashara yako, chunguza biashara yako, kuna riba ndani yake inaingia. Ndugu yangu, kwa kuwa umepata wadhi wa riba, ikiwa ndani yake kuna riba inaingia, waijua, jiepushe nayo ndugu yangu. Afadhali kwa kuwa vumbi linatupata na athari ya riba tunaipata, afadhali itupate hali ya kuwa hatuijui. Tukienda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutasema ya kwamba ya Rabbi, riba imetula sisi, yani imetupata, athari tumeipata, lakini hatukuwa tunajua, kuliko ufanye iwe wajua. Ndugu zangu, ipo riwaya haina haja ya kuisoma, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema zina 36 ni afadhali kwa makosa kuliko riba moja, dirham moja. Nadhani ni athari hiyo ya Ibn Mas'ud.
Hiyo ni athar, yani lile dhambi, lile kosa, afadhali hata zina 36. Na kama tulivyosema, zote kwa jumla yake tutasema ni biashara, lakini moja si sawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuifanya, hata kama zinalingana kwa sampuli gani. Mfano mwingine wa mambo yanayofanana sana, lakini kwa sababu ni jambo limezoeleka, limefanyika sana, basi watu wanafanya, lakini si sawa, ni annikahu baina almuslimin wa nikahu almuslim wa ghairihi, ni watu kuoana. Hizi ndoa ndugu zanguni, kuna ndoa sote tunasema lakini sio wameoana, wameoana. Na hili neno la kuoana wengi katika midomo yetu likitoka halitoki kwa njia ya misingi ya dini kwamba hawa wameoana, linatoka kwa sababu watu wanakaa tu pamoja, wameoana kisheria wanajua wao, hawajaoana kisheria wanajua wao. Lakini shida kubwa sasa imepatikana wapi? Imepatikana kuna kuoa Muislamu na Muislamu, hili halina shida, lakini kuna kuoa uliyemuoa si Muislamu, aliyekuoa si Muislamu. Yote ni ndoa. Hivi vitu viwili, lakini kimoja ingawaje vote ni ukiviangalia viko sawa tu kwa madhar, wale wameoana wanaishi pamoja, lakini ukimwangalia mmoja, wale Waislamu wameoana kwa misingi ya Kiislamu, hawa wameoana kwa misingi wanaoijua wao, lakini mmoja Muislamu, mmoja si Muislamu. Zote ndoa, lakini moja ndugu yangu si nzuri, ndugu yangu. Na ndugu zangu, tukiyasema haya hatuyasemi kwa sababu ni mambo yanafanyika uzunguni, ni mambo yanafanyika nchi jirani Tanzania wala town. Tukizungumza hapa tuzungumza ni sisi hapa Mikindani, yani sisi maratibu hapa, watu wa Mikindani kwa ufupi tufanya, na hili liko wazi. Lakini jua ndugu yangu, ndoa unaishi naye kama si Muislamu si sawa na yule aliyeoa Muislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja ni zuri, moja ni baya. Kisha ile sababu aliyosema Mwenyezi Mungu kwamba usistajabike kwamba fulani mbona, fulani mbona, fulani mbona, mimi kwa nini siwe? Yote machafu, usione fulani amefanya na wewe ufanye. Angalia ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Asema wala tankihu almushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrika walau a'jabatkum. Wanawake wasiolewe, wale wanawake washirikina wasiolewe na waume waumini, kwa sababu afadhali kijakazi mu'min ni bora kuliko mshirikina, yani ambaye si Muislamu. Tutumie lugha hii, ambaye kwamba si Muislamu. Mtu ambaye kwamba si Muislamu ni mshirikina, ndugu yangu, hata useme ni mshirikina. Mtu ambaye kwamba si Muislamu ni mshirikina. Mwenyezi Mungu asema walau ajabatkum, hata kama watawafurahisheni, hata kama mashepu zao nzuri vipi, hata kama wazuri vipi, hata kama wana tabia zao nzuri vipi kushinda hata Waislamu. Sababu mmoja tulimpata kakiri kwamba kafanya ile tendo, lakini mimi ninatafuta mke wanawake Waislamu, kila ambaye kwamba nitakamuoa tabia yake mbovu, kila bahati yake mbaya, kila. Lakini asiyekuwa Muislamu tabia mashallah, mimi nikaona afadhali asiyekuwa Muislamu. Ndugu yangu, hata kama Mwenyezi Mungu asema walau ajabatkum, hata kama watawafurahisheni, hata kama watavutia kwa namna gani. Kisha akasema wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrik walau a'jabakum. Sasa wanawake sasa wa Kiislamu wasiolewe na wanaume ambao kwamba si Waislamu. Afadhali mtumwa yule ambaye kwamba hukumu yake Kiislamu sawa sawa na mbuzi, akiharibu mali ya mtu hashiki yeye, yuenda shikwa bosi wake, halipi yeye, yuenda lipa bosi wake, kwa sababu yeye hukumu yake ni kama ya mbuzi, kama ya mnyama tu. Huyu amemilikiwa na fulani, hafai kulipa yeye, aenda lipa yule aliyemmiliki. Afadhali huyu. Walau ajabakum, Mwenyezi Mungu asema hata kama hawa wanaume ambao kwamba si Waislamu watawafurahisheni, watakuwa na mambo gani mazuri mangapi, lakini hawa hawafai kuwaoa. Kwa nini? Kwa Sababu wabaya hawa, na kibaya kinakupeleka pabaya, na kizuri ndio Mwenyezi Mungu anachokipokea. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, ulaika yad'una ila an-nar, hawa sio kwa Waislamu wanawapelekeni motoni ndugu zanguni. Wallahu yad'u ila aljannati, na Mwenyezi Mungu yuwaiteni peponi, wal maghfirati biidhnihi, na msamaha kutoka kwake yeye kwa ruhusa yake yeye. Ukioa mwenzako ambaye kwamba ni wa dini yako Muislamu, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka ufanye hivyo. Kwa ridhaa hiyo uliofanya kitendo alichokiridhia yeye Mwenyezi Mungu ni sababu ya kwenda peponi. Jambo ni moja kuoa, lakini lengine Mwenyezi Mungu halitaki ndugu yangu. Tumalizie na jambo lengine la mwisho kwa sababu ya muda, al-infaqu fi sabilillah wal-infaqu fi umurin dunyawi ama dunyawiya. Ndugu zangu, huku kutoa kwa sababu watafuta nusra ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama kutoa kwa sababu wajiwekee akhira ni bora sana. Lakini huko huko kutoa kwa mambo ya kidunia haiwezi kuwa sawa. Tuseme watoa kwa mambo ya kidunia wasaidia, tena ni jambo zuri, si dhambi, tujalie si dhambi. Kuna mtu ambaye kwamba ameshindwa mahali hata si Muislamu, lakini ukamsaidia, roho nzuri ya kutoa. Haya mambo ukiangalia yote mazuri, kwa sababu ni kutoa, yote ni kutoa. Lakini wewe ukitoa, watoa kwa sababu kuipeleka dini mbele, watoa kwa sababu ni amri, umeambiwa kuna maskini wafakulishwa walishe, kuna mayatima, kuna wajane, watoa kwa sababu yao. Kisha kuna kutoa sasa, wewe wamdhamini nani? Kwa hivi sasa, kwa sababu kuna hizi heka heka za siasa, wamdhamini mwanasiasa, wamdhamini jambo la kidunia, si kidunia, jambo la kidunia, kwa sababu haujiwekei hakiba. Haya mambo mawili hayawi sawa. Tuangalieni hivi sasa, kutoa jambo la dini na kutoa mambo ambayo kwamba si ya dini, watu watoa zaidi wapi? Ule musalla unawekwa pale kila Ijumaa, ile pesa inayotoka pale, kisha uite harambee ya jambo ambalo kwamba ni la kidunia, ile pesa itakayotoka pale, hata usiseme harambee, chukua karatasi tu, andika kwamba mimi nina jambo fulani la kidunia, mchango huu fulani fulani, andisha, orodhesha majina pale, andika jina, sign, ukishalipa sign, alafu uangalie pesa utakayoipata, alafu uje katika benki ya msikiti, alafu uje katika jambo la dini. Ama mtu amesimama, jamani, kuna kadhaa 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 nataka kusaidia, ama kuna watu wanahitaji msaada kadhaa. Tusiseme kwa hali ambayo kwamba imeingia hivi sasa ya udanganyifu, tusiseme hilo. Mtu asimame hapa aseme kuna sehemu fulani kuna watu wamesilimu kadhaa kadhaa wanahitaji juzuu. Tuachilie mbali hii ukonman na nini udanganyifu tunaofanya sisi, tunaosimama na kuwatangazia watu, kumbe tunataka tukale sisi. Tuachilie mbali hilo, lile jambo tu kwamba hili ni la dini, kisha uangalie jingine kwamba hili jambo hata ni la kidunia tu, jambo la kidunia tu. Sahihi wewe tusame, kuna mambo ukisema kidunia yana uchungu, kila mmoja atakutukana. Lakini tuseme sahihi, tengeneza pay bill wewe, eka online, alafu kuna madrasa mahali markazi wataka ijengwe, si Waislamu wengi sana hapo, hatuhitaji wengine wamelengwa Waislamu. Waangalie pay bill baada ya mwezi mzima itakuwa na pesa ngapi? Piga mfano sasa na ile nyingine, kila mmoja ifahamu hivi sasa, hiyo pay bill ina pesa ngapi? Haiwi sawa ndugu zanguni. Angalia katika mambo ya dini tu, Mwenyezi Mungu asemaje? Watu wametoa kwa jambo la dini tu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema, sikiza hii aya. Mwenyezi Mungu asema, wama lakum alla tunfiqu fi sabilillahi, namna nini nyinyi hamtoi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi mirathu samawati wal ardh, na ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala mirathi ya mbingu saba na ardhi saba. La yastawi minkum, sikiza kwanza hapa, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal. Mwenyezi Mungu asema hailingani mtu kutoa kabla ya fathi na akapigana, yani kabla ya kukombolewa Makka.
Uislamu pale ambao kwamba ni mzito, watu ni kidogo. Kuna watu pale pale walikuwa wakitoa mali zao wakatoa masahaba. Mwenyezi Mungu akasema hafanani mtu ambaye kwamba kabla ukombozi Waislamu kupata ushindi, Waislamu hawajakonka sehemu, wao ndo wako duni. Mtu akatoa kipindi kama kile, kisha akapigana jihadi. Ulaika a'dhamu darajatan, hawa wana ujira mkubwa zaidi, min alladhina anfaqu min ba'du waqatalu, kuliko wale ambao kwamba wametoa. Hawakutoa kwa sababu ya jambo lingine jamani, wametoa kwa sababu ya kuinusuru dini, lakini wametoa baada ya watu washakonka Uislamu, Uislamu ushaenea, Uislamu ndo kusema, ndo hapo wakatoa wao. Mwenyezi Mungu akasema wa kullan wa'ada Allahu alhusna, kila mmoja tumemwahidi pepo, yule aliyetoa kabla ya ukombozi wa Uislamu na yule aliyetoa baada, wote tumemwahidi pepo, wote wameahidiwa pepo. Lakini kwa nini aseme hawalingani? Hawalingani kwa thawabu. Sasa kama haya mambo ya dini, yule aliyetoa kabla ya ukombozi na akapigana, thawabu zake ziko juu kuliko yule aliyetoa baada ya ukombozi wa Uislamu na akapigana jihadi pia. Kaif, angalia sasa mafuhumu mukhalafa sasa. Sasa fahamu tofauti, kinyume. Fahamu tofauti. Je, kaif wewe umetoa kwa sababu ya kusaidia watoto kusoma, kwa sababu ya kupeleka Uislamu mbele, kisha wewe tena ukageuka ukatoa kwa sababu ya mambo ya kidunia, bora zaidi wapi? Kama hao wametoa yote kwa sababu ya kupeleka mbele Uislamu, lakini mmoja ampandishwa daraja. Je, wewe uliotoa Uislamu alafu ukatoa jambo la kidunia? Kwa nini sisi tukimbilie katika kutoa zaidi mambo ya kidunia, lakini katika kutoa upande wa dini tuko nyuma? Haya mambo hayawi sawa, hata kama yako pamoja yamelingana, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala hayawi sawa. Tuondokeni na ujumbe wa kwamba tushike lile ambalo kwamba ni zuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama tuseme lugha hii ni zuri zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko lile ambalo kwamba ni zuri lakini manufaa yake pengine yanakoma hapa duniani peke yake. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu a'lam bis-sawab.